Mpango wa serikali ambao utaona kwamba vyeti vya kuzaliwa 30,000 vimesambazwa kwa wananchi ambao hawajajisajili kwa zoezi hilo, na vile vile mpango huu utazuia wahuni kuwatapeli wananchi ambao wanataka kupata vyeti vya kuzaliwa.
Kaunti ya Kiambu imezindua mpango wa kuhakikisha vyeti vya kuzaliwa 30,000 zimewasilishwa kwa wenyewe pamoja na kuwapa nafasi ya kujisajili kwa wale ambao hawajafanya hivyo. Kamishna wa kaunti Wilson Wanyanga akizungumza katika mji wa Thika ambapo mpango huo ulizinduliwa, alisema kwamba mpango huu utaharakisha utoaji wa vyeti hizi pamoja na kuzuia walaghai kwa kuwahadaa wananchi kwamba wana uwezo wa kuwapa vyeti hivyo. Kamishna Wilson aliwahimiza machifu na manaibu wao kuhamasisha raia na kuwasajili wale ambao hawajafanya hivyo, maana serikali ina watu wa kutosha ambao watafanya shughuli hiyo itakayong'oa nanga tarehe 1 mwezi Agosti.
Thika has the highest backlog in terms of pending applications, over 10,000. In the county we have about 30,000 applications pending, but you can imagine Thika alone has over 10,000. So we chose Thika as the center for the county launch, and I'm happy that the turnout has been good. We've been able to issue over 100 certificates today. We are going to continue doing that every day until the RRI period is over.
Eneo la Thika lina takriban maombi 10,000 ambazo hazijashughulikiwa vikamilifu. Wananchi ambao walipata vyeti vyao hii leo walikuwa na furaha mpwito mpwito.
Shida yangu ni kwamba mtoto amelipa birth certificate, ako secondary, na mwalimu wa secondary amesema hatasoma mpaka hii certificate itoke. Maombi yangu ni kwamba serikali ione ya kwamba imetayarisha hizi certificates ndizo watoto wasome, ndio 100% transition iwe realized.
Nimeshukuru sana juu mtoto wangu angefanikiwa kufanya hii mtihani, wamefanya vizuri kwa kuharakisha.
Nimefurahia kwa huduma ya siku ya leo kwa sababu ni changamoto hata kwetu. Hatujai kutana na wazo kama hili, kukutana mahali pamoja ili tupate vyeti zetu za watoto wetu. Na ni vizuri kwa sababu tumekuwa changamoto hapa miaka awali, lakini kwa sasa hii kila mtoto amekuwa na uamuzi wa kuonyesha ni mtoto Mkenya.
Ofisi ya usajili na maafisa 12 ambao tayari wana vitabu 50 ambazo zitatumika katika kuandikisha vyeti vya kuzaliwa 5,000.